Wa teknolojia katika tume ya IEBC. Karibu sana Chris.
Asante Zubeda.
Mitambo iko sawa?
Mitambo iko sawa kabisa, inangoja tarehe 8 mwezi wa Agosti.
Kabisa kabisa. Unangoja tarehe 8. Mashini zote ziko zimetayarishwa.
Kila kitu iko sawa, sisi tuko ready.
Naam.
Yeah, tunangoja tu Wakenya waje wapige kura.
Na tunataka Wakenya waweze kuelewa nini ambacho kinahitajika siku ya uchaguzi. Ndiposa tumeandaa kipindi hiki hii leo kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 2 tutakuwa tukijibu maswali ya raia. Tuanze wapi? Mimi ni siku tarehe 8 imefika. Nini ambacho kinastahili kufanyika hiyo siku?
Asante. Tarehe 8 itakapofika asubuhi na mapema, yule ambaye alijiandikisha kama mpiga kura anahitaji kuinuka na kujitayarisha kwenda kupiga kura, na anahitaji kitambulisho chake halisi cha Kenya na au pasipoti aliyotumia kujiandikisha kama mpiga kura. Atakapofika pale kituoni atakutana na presiding officer ambaye tayari atakuwa amejiandaa na maafisa wake katika kuendelesha ile shughuli ya kupiga kura. Kwa hivyo akifika pale atatambuliwa kwa KIEMS kit, huu mtambo ambao mwenzangu ameushika, na tutatumia alama za vidole kutambulisha yule mpiga kura.
Naam, kabla hatujaenda kwa katika ule mtambo ambao Chris ameushika, naenda katika kituo kipi?
Utaenda katika kituo ulichojiandikisha kupiga kura kwamo ndani. Kwa mfano, tumetoa nambari ya 700000 70,000 kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi pale kutumia nambari yako ya kitambulisho, ndiposa uonyeshwe ni kituo gani utakachoenda siku hiyo ya tarehe 8 ya kupiga kura, ni kituo gani utakachoenda wewe mpiga kura. Kwa hivyo utaenda katika kituo hicho ili kwa minajili ya kupiga kura yako. Naam.
Na Chris, labda pia unaweza kuchangia hilo lina umuhimu gani? Kwa sababu najua mahali nilijiandikisha, mbona basi nitume ule ujumbe?
Ni mzuri Zubeda kuandaa hiki kipindi ili tuweze kuwaambia Wakenya jinsi ambavyo mambo yatakuwa tarehe 8. Ni muhimu mtu kutuma namba ama kwenda katika mtandao wetu, hiyo namba ambaye mwenzangu Joyce amesema 70,000, unatuma namba ya kitambulisho chako ama unatuma namba ya passport yako kama uliregister na passport. Utapata ujumbe mfupi kutoka katika hiyo system yetu, na huo ujumbe mfupi utakueleza mahali ulijiandikisha, na pia saizi tumeongeza another service kwa hiyo ujumbe, itakupatia mpaka ile polling station nambari yako. Na hii tunafanya kwa sababu tunajaribu kurekebisha ule msongamano mkubwa ambao unakuwaga katika polling station, ili hiyo laini isonge haraka haraka. Ukifika pale uko na ule ujumbe, unasema mimi niko polling station namba fulani, unaenda direct hapo, alafu unapanga laini hapo na unapiga kura.
Naam. Unaposema mambo ya msongamano inamaanisha kwamba vituo sasa vitakuwa na watu wangapi?
Kituo kimoja cha kupiga kura itakuwa na kulingana na sheria ambayo ilipitishwa mwaka huu 2017 na bunge, inasema kwamba nambari ya juu kabisa ambayo inaweza kuwa katika kituo ni watu 700. Lakini sio lazima wawe 700. Ukiangalia katika ile tunapoweka polling station kwa system yetu, mingi haifiki 700, inafika 550, 600. Kuna zingine zinafika 700 kama zile kubwa kabisa, lakini mengi sana ya hizo polling station haifiki hiyo 700 kulingana na vile sheria inataka.
Na ili kufikia hiyo 700 ni kumaanisha kwamba vituo vimeongezwa.
Ndiyo, vituo vimeongezewa kwa ajili ya kutoa ule msongamano, na tumeongeza hadi vituo 40,883 ili kuwezesha mwananchi na mpiga kura kuweza kufika pale kituoni kwa haraka na kupiga kura yake kwa haraka ili waweze kwenda nyumbani katika shughuli zingine. Kwa hivyo tume imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba ile mistari iliyokuwa mirefu sana mwaka wa 2013 hiyo mistari haipo tena. Kwa hivyo ni kwenda pale vile ambavyo Chris amesema ni kwamba sasa mistari itakuwa mifupi, na kwa hivyo upigaji kura utakuwa mwafaka na kwa wakati mfupi.
Naam, katika ile message ambayo nimeituma na nimeipokea inanionyesha pia mahali ambapo nitaenda nisimame, ama naweza enda niingie kwa line yoyote na nipige kura pale kituoni.
Naam. Inakuonyesha tu kwa mfano kuna kituo kile kikubwa kama shule.
Kuna kituo hicho, na pale shuleni kuna vituo ambavyo viko, tuseme kituo cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa hivyo kulingana na wale wapiga kura walioweza kujiandikisha pale. Kwa hivyo wewe katika ule ujumbe utaweza kuona ni darasa lipi, kwa mfano ni darasa lipi wewe utakapoenda wakati wa kupiga kura. Kwa hivyo ujumbe wako ukikuonyesha 01 kwa mfano, inaonyesha kwamba wewe utaenda katika darasa la kwanza. Na pale kituoni tutaweza kuweka nambari. Kwa mfano ile jina lako la kwanza tuseme Zubeda. Sasa wewe utaingia katika ile Z. Ni nambari, ni tuseme ni herufi ya jina lako la kwanza katika kitambulisho, ndicho kitaweza kukuelekeza utaingia katika mstari upi. Na vile vile Zubeda, tumeweka mkakati mwingine mzuri sana kwamba tumeweka karani pale ambaye anahusikana tu na kupanga watu kwenye ile mistari. Ikawa kwamba wewe kama hujui, kwa mfano hujui kusoma wala kuandika, kitambulisho chako kitamuonyesha yule karani, atakuelekeza katika mstari upi. Kwa hivyo ni mambo rahisi.
Naam, Chris. Chris, katika kule kuelekezwa kuna wale wakongwe wanataka kupiga kura, kuna wale wanawake wajawazito kwa mfano, au tuseme mwanamke ana mtoto, wao watapewa laini spesheli au wanapiga vipi kura wale wakongwe, wala labda mtu ni mgonjwa ama ana ulemavu fulani, itakuwa wao wanapewa laini spesheli za kupiga kura?
Kama vile mwenzangu amesema Zubeda, tuko na wale wasaidizi wale tunaita clerks ambao watakuwa pale wakiorganize, wakitengeneza watu, mipango ya watu kuingia pale katika sehemu za kupiga kura. Watu wanapofika pale, kama ni mtu mkongwe, kama ni mama mjamzito, kama ni mtu mgonjwa, tutawapatia ile tunaita priority. Manake wakifika wao wataingizwa kwanza ili wasaidiwe, ili waende wakapige kura, ndio tuweze kuendelea na wale wengine ambao wanaojiweza kama mimi na wewe. Lakini katika pale kituoni cha kupiga kura tutawapatia priority wale watu wakongwe ambao wataletwa wakisaidiwa, wale wamama wajawazito, wale wamama ambao wako na watoto watapewa priority ili waweze kuingia na waweze kupiga kura kwa haraka.